Habari marafiki zangu wa Kenya. Leo nimefurahi tu nikuje nikae tuongee na nyinyi kidogo. Ndio nasema hii social medias hizi zimefanya kazi mzuri sana. Mtu anaangalia kitu, unafikiria, alafu naweka tu na wewe unaongea tu, unamzungumza na watu. Nilikuwa kwa gari na bibi yangu, tulikuwa tunaona mambo ya Raila, vile watu wanamsumbua wakisema, oh, kwa nini ameenda kufanya kazi na Ruto, kwa nini? Lakini sasa mimi nikaona nikafikiria, kwa sababu mimi nimefuata politiki ya Kenya kutoka kitambo, lakini naona politiki ya Kenya hawezi kuiona mahali pengine. Hiyo game yao vile wanacheza hawezi kuona, kwa sababu nchi zingine unakuta ma president ndio wanakaa kwa kiti ya president for long period of time. President anakaa miaka mingi na hatoki. Lakini Kenya is the other way round. Opposition, Raila Odinga amekaa kwa hiyo kiti ya opposition kuliko watu wengine na hawezi kutoka kwa hiyo opposition. Sasa hapo nikafikiriaje, mbona huyu mzee hawezi kutoka kwa hii opposition? Kila saa anashindwa na watu wanampigia si kura tena, anarudi na kwa opposition, anaendelea tu kwa opposition. Hiyo si ndio kazi mzuri sana? Hapo ndio naona Wakenya, Mkenya kijua mahala anatengeneza pesa, hata kikuwa kwa opposition hatoki. Nawaambia Wakenya hapa wakifanya kazi, Mkenya mahala anakaa kazi hatoki, hachelewe, hata akienda holiday akirudi tu kutoka kwa ndege anarudi tu kazini. Hapo ndio naona Raila amepata cheo yake mzuri kabisa. Hapo tu akipiga kelele na president anamuita, anamwambia shika nyamanza. Anangojea president mwingine anakuja anapiga kelele, wanamuita, anasema nyamanza, endelee. Na president mwingine anakuja anapiga. Ndio nasema politiki ya Kenya hawezi kuona mahali pengine. Opposition leader amekuwa kama dictator kutoka kwa, hakuna hata mtu mwingine anataka hiyo kiti. Sasa hiyo ndio nilikuwa nafikiri. Saa zingine hatuoni hiyo kitu, lakini hiyo kitu pia ni mzuri, inafurahisha watu. That is how mind ya mtu inafanya kazi. Unakasa nasema tu nakaa tu kwa hiyo opposition tu, bora tu nakula tu. Hiyo ndio nikwambia, lakini hiyo ni ukweli. Amekaa miaka mingi kwa opposition na ana enjoy sana. Nafikiri pengine sijui. Anyway, atatueleza kabisa, kwa sababu hiyo ndiyo kitu tunaangalia. Na Wakenya nafikiri wanampenda akikaa kwa opposition, kwa sababu wanamuonesha wanampenda, wanapiga kelele, wanafanya nini. Ikifika time ya kukula anaibiwa, ikifika time ya kupiga kura anaibiwa. Kwani Wakenya nyinyi ama si ndio? Si shida ni nini? Ama ni hajue hiyo game inafanyikanaje? Hapo lazima tufikirie tujue hiyo ni nini kabisa inafanyikana. Kila saa akitakuwa president hampigie kura, akienda kwa opposition mnamuita, ama nyinyi ndio mumpatie hiyo kiti ndio aendelee. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuzungumza na nyinyi kabisa. Ndio hiyo ni maisha tu, maisha inaendelea, mbona nchi tu iendelee? Sasa time itakuja tu tupate opposition mingine na tupate wale watu wanaendelea, kwa sababu nchi za Afrika tumefika time ya kuendelea, tumefika time ya kuendelea kuacha hizi mchezo, na hiyo kucheza, hiyo kufanya hiyo kazi itatoka kwa politician wenyewe.
Hiyo kitu nimeona politician si kusema hawajui kitu wanafanya. Wakifanya makosa wanajua. Hiyo ku change, change is going to come from within. Yeah. Hizi nchi za Asia, hizi nchi zingine tunakaa, politician walikaa wenyewe wakasema pana, hizi vitu tunaendelea kufanya kwa nchi zetu si vizuri, hizi vitu tunafanya na nchi wetu si vizuri, wacha tu change. Hakuna mtu mwingine ata change Kenya, Wakenya wenyewe, politician wenyewe wata change. Kenya iko na smart people everywhere, every world. Kitu ni muhimu sana ni watu wenyewe wafikirie, hebu tumefika mahali, wacha to change, ndiyo maisha ya wenye nchi ikae, ndiyo maisha ya Afrika tuendelee nayo, ndiyo usalama ukuje kwa East Africa na nchi zingine. Asante sana, tutaendelea kuongea.